TV, the stories behind the scenes.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, natumai mzima popote pale ulipo, na hii ni Amu TV nikiwa mimi hapa mwendesha kipindi Fahimu Abdalla, na vile vile kama mnavyoona upande wangu hapa niko na mgeni ambaye ataweza pia kujieleza yeye ni nani muda tu sio mrefu. Ni kwamba tunakujuza tu kipindi kama hiki ni cha kuja mtu kujieleza zile malengo yake ni gani katika wale viongozi ambao wanataka kuwania mwaka huu 2022 hapo Agosti katika uongozi mbalimbali. Na leo kama hivyo tumeona kwamba tutakuwa na Yusuf Abubakar ambaye pia anawania miongoni mwa hivyo viti, kiti cha usenate Lamu County. Atakuja kutuelezea mengi yanayomhusu na vile vile tutaendelea kutoka hapo. Naam, karibu.
Asante Fahim. Jina langu ni Yusuf Mahmud Abubakar. Nyumbani ni Sio, mzee kutoka Sio, na mimi ni wakili.
Ndio.
Nimefuzu takriban miaka 24 iliyopita na ofisi Mombasa, Malindi, na nafanya kazi sehemu zote za Kenya za wakili, na vile vile ni mtu ambaye niko katika mashirika ya kutetea haki za binadamu kama vile Haki Afrika, OEG, na nimefanya na mashirika mbalimbali ya kutetea haki za binadamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na
Haya, asante sana, tumeweza kumjua bwana. Ni mtu wetu wa hapa Sio, na vile vile ni mkazi sasa wa Lamu County, bila shaka tutakuwa tumeweza kumjua. Na kwamba swali langu labda tule la leo ambao tutaweza kumuuliza kiongozi wetu hapa Yusuf Abubakar ambao anataka kuwania useneta, labda utuambie kazi moja ya useneta ni gani?
Kazi muhimu ya kwanza muhimu sana ya seneta ni kupigania ile devolution fund, yani zile pesa za mgao wa maendeleo katika county ziweze kuongezeka.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio kazi kubwa sana ya seneta katika bunge la Senate. Na kwa bahati mbaya katika kaunti yetu ya Lamu, katika kaunti 47 sisi ndio tunapata pesa chache zaidi kuliko kaunti nyingine zote, na kisingizio kikubwa ni kwamba sisi population yetu ni ndogo.
Ndio.
Na mimi nafahamu kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa delegates wote wa kutoka Pwani wakati tukiunda katiba mpya pale Bomas of Kenya. Nafahamu ni vigezo gani tuliweka ya pesa kuja mashinani, na sio population peke yake ambayo tuliweka kama kimoja cha kuangaziwa kuongeza pesa katika kaunti. Tuliweka kwa mfano eneo
Ndio.
la Lamu ni kubwa. Tuliweka pia level of development, yani hali ya maendeleo. Zile kaunti ambazo maendeleo yake yako chini zinahitajia fedha zaidi. Pia tukaweka hali ya mawasiliano, mambo ya communication kama mambo ya barabara tukaweka ni moja katika vigezo vya kuongezea pesa ambazo zitakwenda katika kaunti.
Ndio.
Na tukaweka pia unique geographical features. Kwa mfano Lamu kuna sehemu ambako huwezi kwenda kwa gari, lazima uende kwa mashua, uende kwa boti. Hivyo ni vitu, visiwa, kuna visiwa mbalimbali.
Ndio.
Hivi ni vitu ambavyo vinataka viongeze ule mgao wa fedha za maendeleo. So kwa bahati mbaya Lamu tunakuwa tunapata pesa chache, na sasa kazi ya seneta ni kupigana kuweza kuwashawishi maseneta wenzake, kuweza kulobi serikali, kuweza kuvutia ili fedha ziweze ziongezeke za maendeleo katika kaunti.
Ndio.
So bila fedha hakuna maendeleo ambayo yanaweza kufanyika.
Ndio kabisa.
Sasa hiyo ni challenge ambayo mimi Mwenyezi Mungu akinijalia kama nitafaulu kuwa senator, nataka kuwa kazi yangu ya kwanza kupigana.
Ndio.
Na la kutia moyo ni kwamba mimi nafahamu katika katiba tumeweka kiwango cha chini kabisa ambacho hatuwezi kuvuka chini, ni kwamba asilimia Isipungue asilimia 15 ya zile fedha ambazo tunazikusanya Kenya nzima ndio ziweze kugaiwa katika kaunti, lakini hatukuweka upper limit.
Ndio.
Kwa hivyo serikali ama Senate inaweza kuongeza kile kiwango kutokea asilimia 15 mpaka 40, 35, bora wakubaliana, na kikiongezeka basi ule mgao wa Lamu pia utaongezeka. Hiyo ni njia moja ambayo tunaweza kufuatilia. Njia ya pili ni kufananisha kwa mfano Mombasa na Lamu. Mombasa ni idadi ya watu ni wengi kuliko Lamu, lakini wao wameendelea zaidi ya Lamu. Barabara zao nzuri, eneo lao ni dogo, unaweza kutembea Mombasa kwa masaa 8 kwa siku moja. Lamu huwezi kufanya hivyo. Mahospitali yao mazuri, mashule yao mazuri kushinda sisi. Sasa sisi tunahitajia fedha zaidi ya Mombasa ili tuweze kupata maendeleo tuifikie Mombasa. Wenzetu wana bridge, wana ferry, sisi hatuna bridge, hatuna ferry. Kwa hivyo tunahitajika tuwe na fedha zaidi za kuweza kucompensate ukosefu wa bridge na ukosefu wa ferry. Safari ya kutoka Lamu kwenda Kiunga, ambapo kwa Mombasa ni mfano wa kutoka Mombasa kwenda Vipingo kwa mfano, unaweza kwenda kwa shilingi 300, lakini kutoka Lamu kwenda Kiunga kama huna 30,000 huwezi fika. Ushaona? Sasa sisi tunahitajia fedha zaidi ili tuimarishe mawasiliano. Madawa hospitali, King Fahd huwezi fananisha na Coast General, na kulingana na ugatuzi King Fahd inatakikana iwe sawa na Coast General, kuwe na madaktari, madawa, vifaa, facilities, na yote haiwezekani ikiwa fedha ni chache. Kwa hivyo kazi ya kwanza ambayo senator atakana atimize ni kupigana mgao wa fedha za kaunti ziongezeke.
Asante sana, tumeweza kujua kazi moja ya seneta ni kwamba ni kupigania ule ugavi wa fedha na vile vile ili iweze kuinua kaunti yetu ya Lamu, na kama vile vile inavyotokea kaunti zingine. Ameweza kutoa mfano kaunti kama Mombasa na kaunti ya Lamu kuna tofauti kubwa, na pia vile vile ametoa sababu ya Lamu kuongezwa fedha ili iweze kuleta maendeleo zaidi. Mpaka hapo mpenzi mtazamaji, sina ziada, bali tu nikuambia kila siku ya Jumamosi tutaweza kukuletea video kama hizi, na vile vile tutaweza kuwa live mbeleni katika kipindi cha Before You Elect Me. Na leo tumeweza kumsikia Seneta Yusuf Abubakar akijieleza yeye ni nani, na vile vile ameweza kutuambia nafasi moja ya kazi kubwa ya seneta ni kama gani. Mpaka hapo nikutakia mchana mwema.
Amu TV, the stories behind the scene.